Wa taifa, tukijua kabisa tuna viongozi waandamizi. Mkiangalia hivi mnawaona viongozi waandamizi hawa hawakuzuka, wamepatikana kwa kazi kubwa iliyofanywa na wanachadema wengi wote nchi nzima. Kama tusingeingia kwenye maridhiano, tukaendelea kutunishiana misuli, mikutano isifunguliwe kwa sababu ilizuiwa kwa miaka 7, japo ni haki yetu ya kisheria, ni haki ya kikatiba, ilizuiwa kwa miaka 7. Tusingeingia kwenye maridhiano leo, tusingekuwa tuna uwezo kufanya uchaguzi wa chama wa taifa. Leo tusingekuwa tumeweza kushiriki hata uchaguzi wa serikali za mitaa, japo walituchakachua, lakini presence yetu ilionyesha kwamba bado Chama cha Mapinduzi kinaiogopa Chadema. Pamoja na mateso ya kunyimwa kufanya kazi kwa miaka 7, bado CCM haijiamini mbele ya sanduku la kura. Hilo ni jambo la kujisifu ambayo napenda kuwashukuru sana viongozi wangu wote nchi nzima kwa namna ambavyo wamekipigania chama chao kwa wivu mkubwa sana. Ndugu zangu waandishi na wahariri wa habari, mtakumbuka baada ya kumaliza uchaguzi wa mwaka 2020, sisi Chadema tulikataa kuyatambua matokeo yale na tukasema hatutakubali kupokea, Kiingereza tunaita proceeds of crime, yani hivyo kwamba hatutakuwa tayari kupokea matunda ya udhalimu, matunda ya jinai. Kwa hiyo tukakataa wabunge 19 kwa sababu tunajua wale wabunge hawakuwa halali kwa chama chetu. Tukakataa kuipokea ruzuku ya chama. Tukaendelea kukiendesha chama katika mazingira magumu. Chama kilichokuwa kikubwa kama Chadema kinafika hatua hakiwezi kulipa wafanyakazi wa makao makuu ya chama. Viongozi wanaendelea kujitolea, viongozi wengi wanaendelea kujitolea. Tulivyokuja katika wakati wa maridhiano, baada ya kamati kuu ya chama kuridhia na baraza kuu la chama likasema aliyetuibia kura za awali ni CCM. Mama Samia alishaonyesha nia kwamba yuko tayari kufungua milango tuzungumze. Baraza kuu likaridhia tuzungumze, na vile vile vikao vya chama vikaridhia tuweze kudai ruzuku zetu za chama. Kwa tuliweza kudai malimbikizo ya ruzuku ya miezi miwili, miaka miwili, na tukalipwa kwa mkupuo, tukapata fungu kubwa la fedha.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.